Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amekanusha uvumi kuhusu madai ya kuhusika na sakata ya utakatishaji wa fedha pindi tu baada ya kurejea nchini kutoka Uingereza baada ya kukaa huko wiki 3. Amesema uvumi huu umelengwa kisiasa kwa ajili ya kuzuia juhudi zake za mageuzi katika kaunti ya Machakos.
Baada ya madai yaliyotolewa dhidi ya gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kuhusu kusafirisha mamilioni ya pesa kutoka Kenya hadi taifa la Ulaya kwa minajili ya utakatishaji, gavana Wavinya sasa amekanusha madai hayo. Wavinya anabainisha kuwa madai hayo yalilenga kuharibu sifa yake na yanadhaminiwa na wapinzani wake wa kisiasa. Alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, gavana Wavinya Ndeti alizungumza na vyombo vya habari akikanusha uvumi huo kwa kuwatuhumu wapinzani wa kisiasa wa kupanga tuhuma hizo. Gavana Wavinya alieleza kuwa kukaa kwake Uingereza kulikuwa na ajili ya kutafuta ufadhili wa vifaa vya kuzima moto vya kaunti ya Machakos na kumsaidia binti yake kujiunga na chuo kikuu.
I am aware the masters of the networks of corruption are not happy with what I am doing for the benefit of the people of Machakos.
Ndeti alisisitiza kujitolea kwake kwa kupambana na magenge ya ufisadi Machakos, akiwashutumu kwa kujaribu kuvuruga juhudi zake kupitia madai ya uongo.
I assure you, I will tighten things further. We shall choke you out of the revenue streams. We will starve you and your networks of evil. We will hound you out.
Katibu wa kaunti Munya Ndambuki pia alitaka serikali ichunguze ripoti za uongo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii, zikiwemo madai kwamba Ndeti na mwanawe walikamatwa baada ya kushindwa kueleza chanzo cha shilingi milioni 679, akionya kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wale wanaoeneza uvumi huo.
Merchants of corruption will concoct manner of stories to divert attention. Propaganda and lies will not make me relent.
Gavana alihitimisha kwa kuahidi kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu waliotengeneza uvumi huo, akisisitiza kwamba tuhuma hizo zisizo na misingi ziliweka hatarini maisha yake na ya familia yake. Diana Nashipae, Runinga ya KU.